Vuavua, na huyu mtoto alikuwa anatengeneza samaki wake bila kujua kwamba kuna hatari. Babake yuko pale anaendelea kuvua samaki. Sasa dogo kahisi kama vile upepo mkubwa sana, mara kuna kelele zinasema kwamba kuna kitu kibaya kinakuja, kimbieni. Inaonekana kama wingu kubwa. Baba anasema wewe kimbia bwana. Oh. Mara babake akachukuliwa. Baba alishajua kwamba hawezi kukimbia, sasa mtoto wake anaweza akaliwa, lakini kuna kitu kikampiga ule kiumbe karudi nyuma. Dogo alishajua kwamba mimi na dedi. Sasa kuna kama viumbe hivyo wanakuja, binadamu. Woo! Binadamu walikuwa na uwezo wa kupaa, na huyu mmoja nimpata kuona macho yake alikuwa na huyu naye anamvizia kwa ajili ya kumla yule mtoto. Akatokea binadamu mwingine mwenye uwezo wa ajabu akamsaidia yule mtoto. Bwana, viumbe wa ajabu kabisa ambao hawa ndio wanaitwa deviant. Deviant ni maviumbe ambaye yanakuja duniani kula watu. Wameshasumbua sana. Sasa huyo Mungu akatengeneza our internal ili waje wazuie hiki kitu ambacho wanafanya wa deviant. Ndio mambo kama haya, wamefika kwa ajili ya kutetea wanadamu. Kazi nzito kweli kweli, sio mchezo. Wewe ni shida. Ajiji. Hey, hey. Hatari. Woo! Bwana, inapigwa mikono hapa. Inapigwa mikono hatari. Kuishi ni babuji. Na bwana, hawa ni watu wa karibu kweli kweli, na wote walikuwa ni internal. Sasa kumbuka kuna Celestial, kuna internal, alafu kuna deviant. Deviant ni hawa viumbe. Internal ni hawa watu wenye uwezo wa ajabu. Celestial tutakuja kuwaona baadaye.